Biblia inasema wana wa Israeli wakapata vita, Wafilisti wakainuka juu yao kupigana nao, wakaja wakaua watu 4,000. Lakini Israeli wakasema sanduku la agano limebaki Shilo, twende tukalichukue tukalilete kambini. Ni kwa sababu limebaki, maana sanduku la agano lilikuwa nawakilisha presence, uwepo wa Mungu katika Israeli. Wakalichukua, na lilipofika walipiga kelele, walipiga shangwe, mpaka Wafilisti wakasema ole wetu, maana Mungu wa Waisraeli ameingia kambini. Angalizo, tusije tukawa watumwa wao kama vile walivyokuwa watumwa wetu. Uwepo wa Mungu unapokosekana katika maisha yako, adui anapata nguvu ya kupigana na wewe. Lilipoingia kambini, wakasema ole wetu, maana Mungu wao ameingia kambini. Shetani anapotaka kuharibu maisha yako, anapambana poteze uwepo wa Mungu katika maisha yako. Uwepo wa Mungu ukiondoka kwenye maisha yako, shetani anapata power juu ya maisha yako. Uwepo wa Mungu unapoingia kwenye maisha yako, unakuwa na ushindi dhidi ya maadui zako. Maana lilipoingia wakasema ole, ni kwamba uwepo wa Mungu unataabisha adui. Uwepo wa Mungu unafadhaisha adui. Ndio maana shetani akitaka kupambana na mtu haji kirahisi rahisi, anainua vitu vitu kwanza vitakavyo kufanya wewe upoteze ile connection ya kiungu, upoteze ule uwepo wa Mungu. Ukishapoteza ule uwepo wa Mungu, ndipo shetani anaweza kuja sasa kupigana na wewe. Ni kwamba uwepo wa Mungu kiwepo kwenye maisha yako, maana angalia Wafilisti walisema ole wetu, maana Mungu wao ameingia kambini. Ni kwamba shetani ana uhakika akija kwenye maisha yako pakiwepo uwepo wa Mungu hatafanikiwa. Ndio maana anapambana kwanza kuweke katika makosa, anakuinulia vishawishi, anakuinulia mitihani. Hayo yote yakisha kuingia, upoteze uwepo wa Mungu. Na ndipo na anakuja sana piga hodi, anakuambia mimi niko hapa kwa sababu uwepo wa Mungu umeondoka. Poteza kila kitu, usikubali kupoteza uwepo wa Mungu. Poteza fedha, poteza marafiki, hata ndugu poteza, uwepo wa Mungu usipoteze. Watu wakikuacha kubali, uwepo wa Mungu ukikuacha, ingia kwenye magoti, anza toba, anza kumulilia Mungu, mwambie Bwana nisamee upya, Bwana narudi kwako. Siku uwepo ukipotea, utaanza pata shida katika maisha yako.